Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa uwepo wako, asante kwa nuru yako ambayo Bwana imekuwa ikituangazia. Ni wakati wa usiku Bwana, tumekuja mbele zako kwenye kesha la usiku. Hatujihesabii haki, tunajua ni wanadamu, tunakosea katika mengi. Baba, ninaomba rehema zako, ninaomba huruma zako. Mungu, naomba utuhurumie, utuoshe kama ahadi yako ya utakaso na namna ya wito wako wa kutufanya tuwe sawa ili tusipate kizuizi kwako, kwenye Isaya ile sura 59 mstari wa 2 na kuendelea. Baba, tumekuja mbele zako ili uweze kutuokoa, tumekuja mbele zako ili uweze kutusikia. Tunajitenga na kila uovu wa kila namna ambao unatuzuia kukukaribia. Neno lako nasema kwamba tukukaribie nawe utatukaribia. Ni wakati huu Bwana tumekuja mbele zako kwa msaada wa Roho Mtakatifu, tunaomba Bwana kukukaribia, maana unapokikaribia kiti cha rehema tunapata neema. Nasi tumesogea kwako Bwana. Wewe ndiye mponyaji wetu, wewe ndiye mfinyanzi wetu, wewe ndiye mtetezi wetu, faraja yetu na msaada wetu wa karibu. Mungu, tunakuja na kujiweka mikononi mwako. Tunaomba Bwana ukatusaidie. Tunatambua kwamba uwepo wako ni mkuu mno. Mungu, ulitusaidia jana na juzi kama vile ulivyotutendea wakati uliopita. Ni wakati huu Bwana tunakuomba uwepo wako uende pamoja nasi. Hatuwezi Bwana kufika popote kama hujaenda pamoja nasi. Nami najiconnect na mtu mmoja ambaye ameinua imani yake na kujiunga na maombi haya. Anaamini kwamba Mungu utaenda kumsaidia, anaamini kwamba Mungu utaenda kumuinua. Mwingine anaomba maombi ya usiku wa manane, mwingine anaomba maombi ya usiku. Baba, ninamleta mbele zako. Tunakuja Bwana, tunaomba tujikabidhi mikononi mwako. Ndiposa Bwana nakumbuka nyakati za kina Paulo na Sila ambazo walikuwa wametupwa kwenye gereza, hali ambayo ilikuwa imekosa kana kabisa msaada, lakini Mungu uliweza kuwasikia, Mungu uliweza kuwaokoa, Mungu uliweza kusikia dua zao na maombi yao. Nami Bwana napokutafuta wakati huu, naomba nikakuone sasa, naomba nikakuone Bwana, ukitusaidia, ukitupa wepesi, ukitutia nguvu. Nami naipinga ile nguvu ya shetani inayoleta uzito na hofu katika jina la Yesu. Kama vile Bwana kwenye nyakati za kina Paulo na Sila uliweza kutikisa ngome, uliweza kutikisa ardhi. Walipokuwa wakiomba, walipokuwa wakisifu, malango ya gereza yalitikiswa, misingi iliharibiwa. Nami niko hapa Bwana, natikisa katika ulimwengu wa roho kila nguvu za yule mwovu shetani, natikisa katika ulimwengu wa roho kila kazi ya giza itikiswe kabisa, iharibike kwa jina la Yesu. Bali uwepo wako Bwana uwe pamoja nasi. Roho Mtakatifu, tunajikabidhi kama familia, tunaomba Bwana ukalinde familia yote, linda watoto, linda Bwana vyote vinavyoitwa kwa majina yetu, tunavikabidhi mikononi mwako. Tunaomba Bwana uliye Ebeneza wetu, uliye nguvu zetu, msaada wetu wa karibu, ambaye katika wewe wokovu umepatikana, ambaye katika wewe vitu vyote vinatiishwa kwako, vilivyo mbinguni na vilivyo duniani, vya kisultani na vya namna zote. Hata sasa Bwana, utukufu na wewe, heshima ina wewe Baba, kwa mamlaka ile ile ambayo umetupa ya kwamba nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Kupitia mamlaka hiyo Bwana, nasimama kwenye zamu yangu kama mtumishi wako, naenda kuangusha kila hila za yule mwovu shetani, naenda kuangusha kila uzito wa usiku wa leo, mashambulizi ya kiroho yanayofuatilia mtu mmoja na yakataa kwa jina la Yesu. Mwingine unapata hataki kwenye ndoto, ndoto zako zimekuwa na upinzani mkubwa, na kuombea kama Danieli Mungu alipomfungulia mafumbo mazito wakati wa usiku, nami nakuombea Mungu akufunulie kila ndoto mbaya ambayo imetumwa kwako, Mungu akaifunue na ikawe wazi kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie na achilia ulinzi wa nguvu za Mungu mahali ulipo, na kutenga na kila hila, na kutenga na kila mashambulizi ya kila namna aliyotumwa kwako yasifanyikiwe kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie, Mungu akulinde, Mungu akupe amani, akupe wepesi. Na ipiga kila nguvu ya giza, na piga kila mashambulizi na kufuatilia, na piga kila mlango wa kuzimu ambao umefunguka ili umeze maisha yako, kila hataki iliyoandaliwa kwako na inyamazisha kwa jina la Yesu. Naombea kitanda chako, naombea mahali unapolala, napaweka wakfu na kupakabidhi mikononi mwa Mungu, napaombea pakawe mahali pa baraka, pakawe mahali pa mapumziko, sio pa mateso, pakawe ni mahali pa kufurahia Mungu akikusemesha katika jina la Yesu. Hiyo ni madhabahu yako, unaenda kupumzika, nami naiombea kwa jina la Yesu. Nakemea na kusambaratisha chochote ambacho adui anakitumia ili kikupe hofu na uzito, na kiondoa kwa jina la Yesu. Kama ni wanyama ni Ndege, ni chochote kile, na kinyamazisha kwa jina la Yesu, na kuombea mkono wa Bwana ukulinde na ukutunze. Kama kuku akumbatiavyo vifaranga vyake, ndivyo ukalindwe na nguvu za Mungu, ndivyo ukatetewe na nguvu za Mungu. Unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Mungu yupo anakulinda, Mungu yupo anakutetea. Amesema sitakuacha kabisa, wala sitakupungukia. Nami nakuombea sasa, ulinzi wa nguvu za Mungu uwe pamoja nawe. Mungu akupatie utulivu, Mungu akupatie amani, Mungu akupatie wepesi katika jina la Yesu. Usiku wa leo umeombewa, usiku wa leo umebarikiwa. Mungu akusaidie. Unayeamka usiku wa manane, pokea nguvu ya kuomba. Uzito wa kila namna na uondoa, uchovu wa kila namna na uondoa, kila nguvu za giza zinazokupa hofu na uzito na ziondoa. Unayeumwa pokea uzima. Napoendelea kuomba, Mungu akufungue, upokee uponyaji, uwe mmoja kati ya watakaotoa ushuhuda ya kwamba tumesaidiwa na Bwana, ya kwamba tumetetewa na Bwana, ya kwamba tumeinuliwa na Bwana. Nami nakuombea Bwana akusaidie, na kuombea Bwana akutetee, maana ni yeye peke yake anatufanya tuwe salama. Mungu akusaidie, Mungu akupe neema, Mungu akupe amani ya moyo, Mungu akuondolee uchungu, akupe furaha. Usiku wako ukawa umebarikiwa, usiku wako ukawa umeombewa, ukawe ni usiku ambao Bwana anaenda kuzungumza na wewe, ukawe ni usiku ambao Bwana anaenda kufanya kituo kwenye lango lako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimekuombea, natamka baraka za Mungu ziambatane pamoja nawe kwa jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe, na hakika maombi haya ni dawa kwako na ni tiba kwako. Yarudie rudie, yatainua imani yako na kusogeza karibu na Mungu zaidi, na hakika hautapungukiwa. Mkono wa Mungu ni mrefu. Sauti hii na video hii ni halisi kabisa. Mungu anakuhudumia. Inua imani yako, endelea kuomba sawa na Roho Mtakatifu anavyokusaidia. Ikiwa unanifuata kwa njia ya YouTube, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe ili uwe mmoja kati ya wanafamilia wa Maombi ni Dawa, na unabonyeza hiyo kengele inaonekana hapo, utakuwa mmoja kati ya wanafamilia wa Maombi ni Dawa. Lakini pia unanifuata kwa TikTok, basi bonyeza alama ya kufollow hapo, hiyo alama ya kujumlisha hiyo, utakuwa mmoja kati ya wanafamilia wa Maombi ni Dawa. Mungu akubariki, akutendee mema, uwe na wakati mzuri.